Data. Sasa gumzo leo tarehe 25 ni uteuzi.
Wakuu wa wilaya.
Wakuu wa wilaya wapya wameteuliwa, uteuzi ambao lazima ufanywe na rais na uteuzi ambao lazima mtu aende kule alipopangiwa. Lakini kwenye kuteua huku kuna waloachwa kutokana tu na majukumu kwamba labda hajafika lengo, kwa sababu haiwezekani ufanye vizuri usiachwe.
Ndio.
Au wakati mwingine unaweza kuachwa kwa sababu utapangiwa kitu kingine cha kazi.
Utapangiwa kitu kingine, japo hilo mtu kupangiwa kitu kingine ni mtu atakagi.
Majukumu mengine.
Kwa nini unipangie saa nyingine? Kwa nini usinipangie sasa hivi?
Kwani hapa ulijuaje kama utaletwa yani?
Inawezekana.
Sasa mimi naweza nikahisi labda fulani ametoka mjini ameenda eneo la kazi lingine ambayo sio mjini, mimi nikamuonea huruma, labda mbona alikuwa mjini, alafu same very potential, alafu mimi naona hajafanya kosa.
Kwamba mbona huyu alikuwa town? Mbona amehamishiwa mkoani tena?
Nani huyo?
Alafu mfano wewe unavyohisi, mfano tumchukulie mfano dada yetu hapa Dina, sisi tuna kituo pia kikubwa hiki cha radio, labda Dina akasema labda apelekwe Iringa. Alafu sisi tunamuonea huruma, mbona mnamtoa Dina mjini? Kumbe yuko very happy
Kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa.
kutoka Dar kwenda Iringa, ana tatizo.
Hana tatizo ya.
Sasa unaweza ukakaa ukatulia ukakuta kumbe wewe hujui kitu, yeye mwenyewe kafurahi.
Moyoni.
Kutolewa Dar es Salaam kupelekwa Iringa.
Yes, hivi ninavyokuambia kuna mteule wa mama yalivyotoka tu majina kasharipoti eneo la kazi.
Eh?
Kafurahi kutokana na lile vuguvugu na moto uliokuwa unawaka hapa Dar.
Da kulikuwa kuna moto gani?
Da kulikuwa kuna moto, kuna yeye, alafu kuna mke mwenzie, alafu kuna kigogo akaingilia kati hapo kwenye penzi la mfanyabiashara.
Eh?
Kuna yeye, kuna mke mwenzie, kuna mfanyabiashara, kuna kigogo.
Mambo ya too much money. Unajua pesa wakati mwingine inafanya vitu viweze kwenda ya.
Sasa unajikuta amefurahi kuondoka kutokana kupisha lile wingu. Unajua wingu likija kwenye jua kuna tatizo. Sasa watu wanambia mbona umeripoti mapema? Kabla huyo alikuwepo hajatoka kwenye nyumba. Sema mimi nitakaa guest. Nitakaa guest kwa muda.
Shida ni nini?
Shida kuna kijacho kilikuwa bado hakijaplaniwa kinacheza eneo gani. Unajua ubaya wa DNA, ukienda kupima hivi mwenyewe pap unaambiwa sio wako.
Ndio.
Ukizunguka ukisema mimi nina kitu kidogo. Ambia mbona wako huyo? Sasa mimi nampa nani? Mfano mimi ndo nina kijacho, nampa nani?
DNA ya Zimbabwe hiyo, mkienda kupimia Zimbabwe.
Mkienda kupima Harare, nampa nani?
Ndio.
Kuna mfanyabiashara, kuna tajiri kigogo. Na huku moto unawaka kwa mke wa kigogo, kwa mfanyabiashara naye akasema nasubiri DNA msanii kutoka Kenya.
Kwa hiyo mteule alikuwa ni DC.
Mwanasheria wangu yuko likizo.
Na huyu mfanyabiashara ni machinga.
Mwanasheria wangu yuko likizo.
Jioni ya leo.